Ni nini tauhid ya arububia? Qala almuallif, anasema muallif, tauhiduhu biafalihi, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake. Kalkhalqi, kama vile kuumba, wa tadbiri, na kupangilia na kuendesha kazi, wa ghairihima, na yasiyokuwa hayo. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema anastahiki Mola wa ulimwengu mzima. Hapa inamaanisha ya kwamba Muislamu anapaswa kuwa na imani na kuitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anaendesha mambo yote ulimwengu mzima, ikiwemo kupatiana riziki. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anapatiana riziki. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna kiumbe yote ambaye yuko juu ya ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala unaitakidi ya kwamba yeye ndiye ameleta uhai na vile vile yeye ndiye mwenye kuleta mambo ya kifo. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sasa Muislamu hapa katika risala hii na katika mlango huu muallif ameelezea aina za tauhid na faida zake, na hii ni moja katika tauhid ambao ni kubwa na faida zake. Ikiwa Muislamu atakuwa ni mwenye kuzingatia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba kila kitu, yeye ndiye mwenye kuleta kila kitu na mwenye kuongoza kila kitu katika dunia hii, itakuwa rahisi sana kwa Muislamu kuweza kuishi. Lakini zama zetu sisi Waislamu tunaitakidi ya kwamba Allah ndio ameumba ardhi na mbingu, Allah ndio ameumba usiku na mchana, Allah ndio analeta mvua na analeta jua. Lakini mahali ambapo sisi tunakuwa ni wenye kufail kama Waislamu ni hapa katika masaili ya riziki. Tushasoma aya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuteremsha riziki, lakini utakuta Muislamu anaamini, yani anaelewa, anafahamu ya kwamba Allah ndio mwenye kuleta riziki, lakini bado imani yake haijakuwa ile thabit kabisa katika masaili ya riziki. Kivipi? Kwa mfano mathalan, mtu amefungua biashara, anataka iende haraka vile yeye anataka. Ikikosa kuenda biashara vile yeye anataka, anakuwa ni mwenye kukimbilia kwa waganga. Yani ameacha ile kuitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anapatiana riziki, inabidi yeye sasa anaenda kwa nani? Kwa waganga. Kitu ingine ambao imetuingia sisi Waislamu saa hizi, kila Muislamu isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajaalia kuweza kufahamu, ukimuuliza Muislamu saa hizi ni nani ambaye ana mwenye kupandisha riziki na kuteremsha riziki, atakwambia ni nani? Rais wa Kenya. Wallahi hadha khata. Hii ni ambao ni kitu ambao haifai. Sio Ruto wala sio Raila wala sio mwanaserikali yoyote ambaye anapandisha riziki na kufanya nini? Kuteremsha ile gharama ya maisha na kupunguza, haitokamani kwa nani? Kwa mwanadamu. Zimekuja adhila nyingi katika hadithi za Mtume swalla sallam akielezea kwamba yule ambaye anapandisha riziki na kurudisha gharama ya maisha na kushukisha ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta rabbu samawati wal ardhi, hakika wewe ni Mola wa mbingu na ardhi. Muallif hapa ameleta ushahidi tosha kwamba kuonesha tauhidi ya rububia, ile kuitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye aliyetengeneza, aliyeumba mbingu na ardhi, ni Ni Allah subhanahu wa ta'ala, badiu samawati wal ardhi, mwanzilishi wa mbingu na ardhi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi Waislamu kuwa na kusoma, kuweza kusoma na kufahamu hizi tauhid, aina zote za tauhid, zile aina tatu za tauhid na kuifanyia kazi. Ikiwa Muislamu atakuwa ni mwenye kusoma tauhid na kufanyia tauhid kazi, basi atakuwa ni mwenye kuishi katika hii dunia bila ya stress, salama, hatakuwa na matatizo yote katika nafsi yake na kutatizika katika aina yoyote ambayo inahusiana na masaili ya tauhid. Muttafaqun alayhi. Inshallah tutakomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuchukua swali la 8. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.